Tuongelee uwekezaji. Uwekezaji ni kitendo cha kuweka rasilimali zako kama pesa, muda au mali kwenye kitu ambacho kinatarajia kuleta faida au thamani zaidi hapo baadaye. Lengo lake kuu ni kukuza thamani na kulinda mali zako. Hivyo kuna aina mbalimbali ya uwekezaji ambayo uwekezaji wa kifedha ni kama vile hisa, bondi au mfuko wa pamoja. Kuna uwekezaji wa mali isiyohamishika ni kama vile kununua viwanja, nyumba, alafu unapangisha au kuuza kwa faida. Vilevile kuna uwekezaji wa biashara. Uwekezaji wa biashara ni kama vile kuanzisha au kuendeleza biashara ya duka, kilimo au mgahawa. Baada ya kujua aina za uwekezaji, twende tuangalie sasa kanuni muhimu za uwekezaji. Kanuni ya kwanza ni kuanza mapema, kwa sababu muda ni rafiki. Unapowekeza mapema ndipo unapopata faida zaidi, maana muda ni rafiki mkubwa wa uwekezaji. Kanuni ya pili inasema usiweke mayai kwenye kapu moja. Inamaanisha kwamba usiwekeze sehemu moja, inatakiwa usambaze, yani uwekeze tofauti tofauti. Kanuni ya tatu ni kuweka malengo. Uwekezaji wako unalenga nini? Kustaafu, kununua nyumba au kusomesha watoto? Inatakiwa ujue malengo ya uwekezaji ni nini. Vile unatakiwa kujua hatari za uwekezaji. Uwekezaji wenye faida kubwa mara nyingi una hatari kubwa pia. Kanuni ya tano ni elimu kabla ya hatua. Usianze kuwekeza tu kabla hujaelewa mfumo au masharti ya uwekezaji. Baada ya kujua kanuni za uwekezaji, twende sasa kujua hatua za kuanza uwekezaji. Hatua ya kwanza, pima hali yako ya kifedha iko vipi. Hatua ya pili, amua kiasi gani cha kuwekeza. Hatua ya tatu, chagua aina gani ya uwekezaji. Hatua ya nne, tafuta sehemu salama na ya kisheria. Hatua tano, fuatilia na pima maendeleo ya uwekezaji wako. Baada ya kujua hatua za uwekezaji, twende sasa kujua makosa ya kuepuka katika uwekezaji. Kosa la kwanza ni kufanya uwekezaji bila kuelewa. Kosa la pili, kufuata ushauri wa marafiki bila utafiti. Kosa la tatu ni kuwa na matarajio makubwa mapema. Kosa la tano ni kuchukua fedha za mikopo kuweka kwenye uwekezaji ambayo sio thabiti. Na hayo ndo makosa matano ya kuepuka katika uwekezaji, na hiyo ndo elimu fupi ambayo nimekupa kuhusu uwekezaji. Ungependa kujua nini kuhusu uwekezaji? Naomba comment hapo, nitakuja kupa maelezo zaidi.